Mpira nimeishi nao. Kwa hiyo ninapokuja Mwanza kuwa mkuu wa mkoa, cha kwanza kilichonisukuma kwamba kwa nini historia ya Mwanza inataka kupotea? Kitu gani mimi nikifanye watu wa Mwanza wanikumbuke? Mheshimiwa Rais alisema ninapokupeleka katika wilaya, ninapokupeleka katika mkoa, pamoja na yote niliyokupa, lakini na wewe uwe mbunifu wa kufanya jambo ambalo utakumbukwa. Mimi niliona pia hili la michezo nikumbukwe Mwanza, kwamba nilikaa nikatafakari walikuwa wanakwama wapi. Tumekuwa na Pamba, tumekuwa na Toto, tumekuwa na Mbao, tumekuwa na Alliance, zote hazipo. Nikagundua timu ilikuwa inafika inacheza playoff ikiwa na Uli. Uli ilikuwa na pale Mkionda, alikuwa anaipeleka timu pazuri. Timu mwaka jana imecheza tena playoff, kwa Pamba imekuwa inanusa hivi kidogo kuingia ligi kuu mara kwa mara. Nikajua sasa walichokuwa wanakosa hawa ni kuwezeshwa kupata wachezaji wazuri. Kwa hiyo maamuzi kutoka kwenye bakuli, wakichangishana wananchi huko, wapenzi wa Pamba walitimiza majukumu yao kwa asilimia, mimi niseme 100% kabisa, walitimiza kwa majukumu 100. Mimi maamuzi yangu magumu ni kwamba sasa tuwatoe huko, tuwaweke mahali ambapo mtakuwa na uhakika wa posho, walimu benchi zuri, sehemu ya kukaa nzuri, kila kitu nyie kiwe kizuri. Mtupe mpira, mtupe matokeo. Mwaka huu sisi tupande ligi kuu. Nikafanya haya maamuzi. Jiji wakawa tayari, walikuwa na kio, wakaipokea timu. Nataka niwaambie kwa takwimu zilizopo sasa na taarifa nilizonazo, katika timu za ligi daraja la kwanza iliyosajili wachezaji wa uhakika kwa 90% ni Pamba kabisa. Kote naongea nao huko, na wanaichukulia timu ya Pamba safari kwamba haijaribu, wanaiogopa hata kabla haijaja. Pia katika timu za ligi daraja la kwanza zinazohudumiwa na kukaa mahali pazuri Tanzania hii ni Pamba. Sasa mpewe nini? Kwa hiyo nimeona nije niongee na nyie. Nimeangalia mechi mbili hapa, mechi ya Cosmo na mechi ya Pani. Unajua Fumo ameeleza, mimi nimekuwa kiungo, mimi nacheza namba 6, namba 8 na inside 10. Huwezi kuwa namba 6, namba 8 kama huwezi we mwenyewe. Kuna mazoezi ya mwalimu na we mwenyewe kuelewa position yako. Lazima namba 6 na 8 uwe na mapafu, creativity, ubunifu. Kwa hiyo ili ubunifu, unyumbulifu, lazima ujiwekee mazoezi yako wewe ya kasi, koni nyingi, nini, jenga stamina. Lazima ujipe mazoezi extra kila position ulionao. Kwa hiyo kila mchezaji unasikia bwana, tumemaliza, naambia mwalimu nakushukuru, kuna mawili, either ninapo kabla mjaanza mazoezi au baada ya mazoezi, najipa extra mazoezi yangu mwenyewe. Mwalimu hajaanza, hajapanga koni nini, kuna vitu na maybe kama kufunga tunapigaje? Kwa hiyo kila mtu lazima ajipe mazoezi yake. Siku hizi vijana, yani mnataka kucheza mpira, yani unasikia watu wanakimbizwa hivi na kocha naye unaona anatembea. Anatembea. Mwingine ana simu. Mazoezi hayo, au sio? Hawezi.
Kuna wachezaji mafadha, niletee mguuni. Mimi leo hapa ni mmoja wapo. Huwezi kunitolea pasi ya kule. Nitamwambia niletee. Lakini Pamba pia nimewaona mafadha wapo wanakabia macho. Mabwana shamba huwa tunaita. Yaani wewe unakagua tu hivi. Niletee hapa. Wewe anikabia hapo. Sio. Wapo. Hatuwahitaji watu wa aina hiyo. Ndio anachosema fighting spirit. Mmetoka huko kwenye timu kubwa. Mmekuja hapa. Mnapata huduma. Tuonesheni basi upambanaji. Hii ni njia tu, mtarudi ligi kuu.